AL QAIDA Abbas Benjamin Mkapa mapema sasa saa 7 inaenda saa 8 hii. Hii inaashiria nini kwenu?
Inaashiria pointi tatu, inaashiria Jwaneng Galaxy anaweza kuondoka kichwa kikiwa kipo chini. Kwa hiyo ni ishara ya ushindi kwa Simba Sports Club, na ndio maana unaona imeshaanza kupendeza mapema kabisa.
Kwa namna ambavyo mnaingia kwenye mchezo wa leo, ninyi kama mashabiki, mechi ambayo kama uongozi wameweka kwamba hamasa yake ni mchezo wa kisasi, lakini kwenye mioyo yenu mnaingiaje kwa kabili Jwaneng?
Ni mechi ya tahadhari sana, kwa sababu tuna tahadhari nao, kwa sababu tulishawahi kupata matokeo mabovu hapa. Waliweza kutufunga mabao 3-1 hapa. Nakumbuka mechi hiyo ambayo ndio mechi ambayo mimi niliweza kulia kwa mara ya kwanza toka nimeanza kushabikia mpira. Niliweza kudondosha chozi langu hapa uwanjani. Mechi ilichezwa saa 10. Goli la Simba alifungwa na Lali Bwaria, pasi alitoa Mshimba Mugaru, tukafungwa goli la wao wakasawazisha, jamaa mmoja kwa sijui Wembeli yule Samboi fulani hivi akascore la pili kama vile mpira kurushwa, jamaa moja kwa moja kaunganisha ikawa ni goli na tukafungwa goli la tatu la katiri na jamaa mmoja hivi ni mbaya, ni mbaya kweli kweli, yani mweusi kwanza ni afu akavimba, afu akaja kwa upande wangu kule kule ambapo nilikuwa nimekaa mimi. I say mechi ambayo ni ya kisasi, kwa hiyo ndio maana tumeita kisasi, kwa sababu tunajua kwamba ni wapinzani ambao ni wagumu na ndio timu pekee ambayo iliwahi kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo sisi kisasi chetu ni kuweza kurudisha zile bao zao tatu walizoweza kutufunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba anahitaji robo finali, inakuwa ni robo finali yake ya tano au ya nne kwenda ya klabu bingwa, lakini kuweka na shirikisho inakuwa ya tano. Kwa hiyo sisi hapa hivi ni robo finali ambayo tunahitaji kuliko kitu chochote.
Kwa namna ambavyo umeelezea ni kama vile achilia mbali na timu, wewe mwenyewe una historia yako na Jwaneng.
Na historia nayo, kwa sababu kama timu ambayo imeweza kudondosha chozi, basi hiyo timu sio ya kuibeza. Unaona? Kwa hiyo lazima tuingie na tahadhari kubwa sana. Nafahamu wachezaji wanafahamu ugumu wa hii mechi. Ni wachezaji wachache sana ambao wamebakia. Ukimtizama kuna aliyebakia hapo ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Aisha Rum Manura, Kanuti, Ino Kinonga. Naona ni wachezaji wachache ambao wameondoka. Kwa hiyo waliobakia pia ni wachache, walioondoka ni wengi zaidi. Kwa hiyo ni Simba mpya. Naona kuna papa nani pa Omar Job, kuna yupo Fredi, au wachezaji ni wapya, hawana historia naye. Lakini wale waliovuja jasho na damu wakina Mohamed Hussein, Shomari Kapombe na wengineo, Clatous Chota Chama wanaifahamu Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo tunaingia kwa tahadhari kubwa sana. Niwaombe tu wa mashabiki wa Simba Sports Club, ndio muda wetu huu wa kuweza kuvimba, naona, lakini muda wote ni kuhakikisha kwamba Jwaneng Galaxy anaondoka.
Kwa namna ambavyo mechi hii kocha wa Jwaneng amekuonekana kujiamini sana, mbali na kwamba anakwenda kukutana na mchezo mgumu, mchezo ambao unahitaji matokeo. Simba anataka matokeo, lakini yeye anaonekana kujiamini sana. Nadhani kiburi kile kinaitwa na nini?
Kinatokana na matokeo aliyowahi kuyapata na hapa Benjamin William Mkapa, ndio maana anajiamini hivyo. Lakini nimwambie tu kwamba kikosi alichokuwa ambacho kilipata matokeo sio hiki alichonacho yeye. Kwa hiyo hajawahi kulipata joto la Benjamin William Mkapa, ndio ataanza kulipata hapa. Kwa hiyo kisasi chetu kwake yeye atakiona mida ya saa 1 jioni, ambayo dimba la Benjamin William Mkapa limeshakuwa nyekundu kwa nyeupe, yani ni harufu tu ya, yani harufu ya Jwaneng Galaxy inaelekea hahe hahe, yani muda huo, wakati huo saa 1 na madakika yake kama na nusu saa hivi, yani saa 1 na nusu tayari Jwaneng Galaxy ameshapigwa chuma mbili.
Kauli zake zinawapa hasira.
Yeye ni hasira kwa sababu inachochea kwamba sisi kwamba vile huyu kebei zake au jeuri yake anaipata wapi, hali ya kuwa yupo katika mji wetu sisi.
Kwa namna ambavyo sasa mnakwenda mnaoandalia dozi ya namna gani?
Dozi nzito, dozi ambayo haina kifani kwanza. Yani lazima yani tuwa surprise kwamba hii ni Simba, Simba ambaye akihitaji jambo lake basi linafanyaje, linafanikiwa. Hii ni Simba ambaye anahitaji kwenda robo finali. Huyu ni Simba ambaye ameshajeruhiwa huku nyuma, kwa hiyo anahitaji kuonyesha kwamba yeye ni mfalme. Kaishapitia hapa katika robo finali nyingi sana, kaisha cheza Simba ambaye yeye anaiwaza nusu finali na finali. Kwa hiyo yeye anajitafuta kupitia mgongo wa Simba, na nafasi hii kama sisi wana Simba au kama Simba Sports Club hatuwezi kumpatia. Ni nafasi chache sana kwake yeye kuhakikisha kwamba vile anaweza kupata matokeo katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambazo ndoto hizo, ndoto za Linacha ambazo wengi wameshindwa hapa. Wydad Casablanca anafahamu historia hapa, Al Ahly anafahamu na wengine wote ambao washapita hapa, yeye ni nani? Kwa hiyo Jwaneng Galaxy kwa mara hii atatusamehe tu. Tunamfundisha kwamba sisi tunapofika katika nafasi hii basi tunakuwa watu wa aina gani, wachezaji wetu wanakuwa na ubora kiasi gani, yani wanakuwa ni zaidi ya performance walio ya mara ya kwanza ambao ilifanyika kule Botswana.
Kwa namna ambavyo unamfahamu Mohamed Dewji, wewe ukiambiwa Mo Dewji ni nani kwenu ninyi ndani ya Simba utasemaje?
Huyo tajiri huyo baba tajiri ambaye ametupatia sisi furaha wana Simba mpaka sasa hivi tunatamba klabu bingwa kwa sababu yeye ndio anafanya ametufikishia hapa robo finali hizo nne ya shirikisho moja inakuwa ni ya tano. Kwa hiyo ni tajiri ambaye alibeba maono ya wana Simba kwamba vile tunahitaji Simba ifike hapa, na ndio maana hata wapinzani wetu wametembelea mgongo huo kwamba kama asingekuwa yeye, asingekuwa na haya maono, basi wasingeweza kufika hapa, tusingeweza kufika hapa tulipo, wao wasingeweza kufika na wao hapa, wao hapo wao walipo. Robo finali yao ya kwanza ambao wanaanza, ambayo mwanzilishi wa haya mambo yote mwenye maono hayo ni Mohamed Dewji.
Ukiambiwa umtaje Mo Dewji nafasi yake ndani ya Simba, wewe unamuita nani?
Ni bosi, yani bosi mwenye hela zake.
Alivyosema yeye amenunua timu, ulijisikiaje?
Fresh kwa sababu kila timu kubwa zimenunuliwa. Timu kubwa lazima zinunuliwe. Kwa kama yeye amenunua Simba fresh, yani kwa sababu ukitizama Man U ina bosi wake. PSG ina bosi wake. Sijui Chelsea ina bosi wake. Sasa hiyo sehemu za Simba.
Wao wanachouliza watu ni kwamba hii ni timu ya wanachama.
Unaona?
Yaani maana yake kununua na kuuzwa lazima ni vitu ambavyo viwe vimepitia kwenye mikutano ya wanachama na makubaliano.
Sasa hayo mambo mengine au sisi sasa hivi mimi ukiniuliza sasa hivi ni swala la Jwaneng Galaxy kuweza kuhakikisha kama kisasi tunakilipa, tunaenda mambo mengine. Masuala ya hisa yapo. Wewe ukijidai kama vile unajua kuichambua sana hii pesa ambayo wewe hata hujawahi kuvuja jasho hata kuipata tu.
Kuipata hata kuiona.
Wewe cha nini? Shughuli ambayo iko hapa ni Jwaneng Galaxy kupigwa kisasi ambacho hajawahi kukiona.
Kwa wale wanaosema nyie mpaka mashabiki mmeuzwa.
Sasa tujauzwa, unaona? Na kama sisi tupo na timu yetu ilipo tupo, na ndio maana mpaka leo hii hapa sisi tupo hapa. Hapa zitizamwi pesa. Unaona?
Tazama timu.
Hapo inatizamwa timu. Unaona? Timu ndio inatufikisha hapa, pesa zichezi mjomba.
Sasa.
Unaona? Inayocheza ni timu. Kwa hiyo nembo ambayo mchezaji anaivaa, unaona, anaenda kuipambania timu kwamba nimevaa nembo ya Simba Sports Club. Huku nyuma kuna mashabiki ambao wanalia, unaona, wanavuja jasho, wanavuja damu kwa sababu ya timu hii, wanaenda kuipambania Simba Sports Club. Sasa zile pesa ndio zinaenda kufanya kuwalipa hawa wachezaji ambao hata mimi mwenyewe na ile kiingilio changu ambacho natoa, ada zangu ambazo zinatoa za wanachama, unaona, ndio zinamlipa yule pale. Kwa hiyo Mo yeye kama kainunua timu ya Simba Sports Club, hajanunua mashabiki.
Shukrani sana.
Asante sana.